Sawa.
Goma linapigwa mbele.
Goma limefika nyumbani kwa Wizkid, goma limefika kwa Burna Boy, goma limefika kwa P Square, goma limefika kwa Davido. Tukienda Ulaya, goma limefika kwa Tyga, goma limefika kwa Rick Ross, goma limefika kwa DJ Khaled. Sijui unanielewa sijui? Nicki Minaj. Umeelewa sijui? Si kuna Babu Shmuda, alafu wote si chafu zake, si wanawe, si genge zake. Why? Dogo kasha penya, dogo kasha pita. Mkishindana na Harmonize mnajipoteza kwenye mziki. Na ndio maana Mwambino sasa hivi chali. Nyimbo gani ile? Kafunikwa na mbomu. Video bado. 626 na 26 tumekuachia upepo. Chwe, mapozi na mimi, mapozi na mimi, tikiti dondoka, andazi dondoka, mkate dondoka. Nyimbo gani unatuimbia hizo? Umeelewa sijui? Lakini mwisho wa siku dogo kamseti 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 kamgonga kirungu. Angalia ngoma inavyofunguka. Sasa hivi ngoma iko Asia na dunia. Wewe toka ulikotoka mpaka sasa hivi umesikia mapozi na mimi. Tafadhali top level nijibu wewe.
Zote sijasikia lakini mpaka sasa hivi.
Umesikia wewe top, umesikia mapozi na mimi, mapozi na mimi, tikiti dondoka. Uone kwanza, hebu nikuulize kwanza wewe. Wewe nyumbani kwako unaweza kusikiza ngoma kama hii? Wewe subiri kwanza, mapozi na mimi, tikiti dondoka, sijui nini, sijui nini. Wewe unaweza kusikiliza kama kweli wewe umerudi nyumbani umechoka, una akili, unataka vitamin music. Ushakula, una maji yako, unakula matunda pale, una watch. Utasikiza tikiti dondoka wewe?
Lakini tuna support muziki wa nyumbani.
Kusupport muziki wa nyumbani kwa Mwambino kitambo tumesha support, sio huyu sasa. Mwambino ni msanii mkubwa, Mwambino ni tajiri, ana hela na kila kitu. Apige collab na matajiri wenzake. Yes, ana hela. Awafuata kina Wizkid, asaini mkataba pale, atoe bakola. Na Dingano, idea zimeisha. Kama wewe umeona idea ya nyimbo ya Harmonize na Babu Shmuda na yule mchizi Mkenya. Umeona Harmonize alivyopiga mle ndani ngeli yake? Sawa, anakuja, anashuka, anarudi, anatembea. Unajua yes, mwanatu kweli. Anakuja, anashuka, anarudi, anatembea. Kakasirika. Au sio bana? Babu Shmuda usimwambie kitu. Kakasirika, najua zile anamtuliza mtoto kipindi hicho nini, najua zile, lakini baada ya siku dogo demo kapita hivi, afu mwisho wa siku Mnyamwezi kaenda kusaka life, afu ndo amelipata ile life sasa. Afu ndo ile unajua zile unaona, yani unaona yani oya, msikilize yule Mkenya kule mwishoni. Msikilize yule Mkenya, tulia kwanza. Msikilize yule Mkenya kule mwishoni.
Yen.
Anadondoka na beat, anadondoka na ala, anadondoka na vitamin music zile nini nini zile nini sijui gita. Oya, sio poa ndugu yangu, mziki umeenda shule, mziki umepikwa. Wewe mziki umepikwa miezi 7. Ile nyimbo toka mwaka jana ujue mwezi wa 8. Sio unanielewa? Mziki umepikwa toka mwaka jana mwezi wa 8, lakini bado Harmonize anasema bado. Mziki umepikwa muda mwingi, kila kiungo mle ndani kipo. Ukiusikiliza ule mziki ndugu yangu kama unakula hepo hivi. Waturuki wanakuambia nini? Tufaa. Umenyelewa sijui? Haya, chukua hiyo nyimbo yako hiyo Mapozi na Mimi, weka pale. Chukua hii nyimbo ya Msiba Harmonize, weka pale. Sasa hivi hii ni 2024. Nyinyi ambao kidogo elimu yenu kidogo inatia wasiwasi. Simu hizi ambazo wazungu wametutengenezea, hiyo hiyo simu hiyo itakuelekeza Harmonize ameimba kitu gani. Wala uwezi, yani wala uendi Karim Simba, uendi English Media, wala English nini sijui. Hiyo hiyo simu hiyo ukidambua tu alichokiimba pale unaona ta ta ta, na kuna media vile vile YouTube, ukiwa follow tu au kisabu, kila nyimbo inatoka Harmonize kama Kiingereza, ukisikiza pale inakuletea maneno ya Kiswahili. Hujaelewa hapo? Simu yenyewe inarahisisha, hujaelewa hapo? Kwa hiyo naamini mashabiki wa Konde Gang wengi wote kwanza sawa bana, wanajielewa, wana uweledi mkubwa. Alafu uzuri wake hiki kizazi kipya hiki. Sawa, Kiingereza kipindi hicho watu walikuwa hawajui. Sasa hivi mtoto mdogo tu anaelewa kila kitu.
Okay, Dingano, inasemekana kwamba simu zishaanza kuita za remix bwana. Wasanii wakubwa kutoka Marekani.
Wa kwanza Davido. Achana Marekani kwanza. Tunakuja hapa hapa Aisha Aisha. Wa kwanza Davido.
Nataka remix.
Burna Boy. Burna Boy alikuwa mtu wa kwanza na Davido. Kweli mix usishangae Davido na Burna Boy umo ndani kwa pamoja. Sawa bana. Mwingine anataka remix. Sawa bana. Yule nani anamuita yule?
Drake.
Ah, sio Drake bana.
Nasikia ni Drake.
Hiyo sijaifuatilia sana, lakini kama Drake yupo, mashallah. Kuna mnyama Tiger. Tiger. Huo ndo ambao ushuhuda wangu mimi naofahamu. Tiger anahitaji remix. Kwa hiyo sishangai Single Again remix watu wangapi? Na ngoma inaondoka mpaka na ngoma na bado Single Again na remix na watu wengine.
Wanne hivi.
Yaani bado mpaka waseme. Sababu ndo ngoma ambazo mashallah tumechukua tuzo Ulaya na dunia imetutambua bwana. Kwa nini tusivimbe nayo? Kwa hiyo hii inakuja kuleta tuzo zaidi ya 3 za mwaka jana, tena za dhahabu kutoka Ulaya na King. Na I'm saying my friend. Kwa hiyo wakae mkao wa kula. Jana Mwamba alisema anatoa video tarehe 31. Leo tarehe ngapi?
Tarehe 1.
Tarehe 1. Tarehe 31 si ndio usiku wa jana saa 6. Ipo video. Kakimbia. Na angetoa tu.
Baba ndo tunaachia msiba sasa video. Mama yangu. Ndo mtazika wenyewe Kigoma au Mbeya. Ushanielewa hapo?
Mwijaku anakuambia kwamba ngoma ya Harmonize I Made It italeta tuzo ya Grammy. Na tumeona leo Babu Shmuda akampost Mwijaku. Pengine unakubaliana na kile ambacho Mwijaku amekisema kwamba ngoma ya I Made It italeta tuzo ya Grammy Tanzania.
Safi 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 safi. Alhamdulillah. Safi kabisa. Ndio maana Babu Shmuda amemposti. Amemaanisha baba tulia. Babu Shmuda ni msanii mkubwa sana Marekani. Mimi naona waandishi wengi sijui nini, Babu Shmuda sijui nini sijui nini. Acheni kujizima data. Mnapata vishara vya 300,000 vya 400,000 kwenye maredio, mnapiga piga kelele, mnaongea maneno ya ovyo. Waongee vitu vinavyoeleweka. Sawa bana? Mziki aliofanya Harmonize na wale wa jamaa toka mziki wa Bongo Flava uanze, haijawahi kutokea nyimbo kali kama hii. Chukua hicho. Toka hii nchi ipate uhuru, labda nikwambie hicho wataelewa. Haijawahi kutokea ngoma kali, kolabo kali ya Wanyamwezi tofauti tofauti kuanzia Marekani hadi Kenya, in Tanzania. Hamna. Chukua hicho. Hivyo umemsikiza Harmonize anachozungumza. Unaenda wapi wewe?
Kuna mmoja kati ya mdau aliniambia kwamba sawa tunafahamu kwamba Harmonize anaimba Kiingereza lakini ajaribu basi kuchanganya na Kiswahili kidogo kwa sababu kuna watu ambao hawaelewi kabisa.
Sisi huko tushatoka. Kwani wewe unielewi?
Kwa hiyo mnaimba kwa ajili ambaye sio Tanzania, hapa Tanzania.
Watanzania tushawaimbia sana. Tumeshafanya subiri. Tumeshawaimbia sana. Tumeshaimba nyimbo sana. Mpaka kuonekana Harmonize sijui nini, baada ya kwenda kimataifa nini nini akasema subirini au sio bana. Albamu yake ya kwanza kama unaikumbuka Mlimani City, vichwa 500, Makonde mmoja. Unakumbuka ile albamu? Ilishiba nini? Madini tupu, ngeli tupu. Lakini kuna nyimbo tatu nne hivi zilifurahisha nafsi. Mwisho wa siku dogo iko wapi? Single Again. Kwa hiyo Single Again, Single Again ile pale nyimbo mzuri imevunja rekodi. Kwa hiyo mule, kwa hiyo kwenye Single Again mule wameelewa, si ndio? Waelewe na huku. Kama hujaenda shule uende kozi. Na mseme my friend, na tulishaongea toka mwaka jana, Harmonize anaenda international. Kwa hiyo kama hujaenda shule, hujaenda kidogo hata Karim Simba nenda chap. Ukachukua dambo dambo kwa sababu mchizi sasa hivi huko ashatoka. Bongo Flava hanarudi, lakini sasa hivi kwanza tunaitafuta nini? Asia na international. Baada ya hapo tukiona kule tayari tumeshapata upepo wetu, tunakuja Bongo Flava. Tunakunguta kama mara mwisho nakumbuka yule hawaniwezi tena au sababu na DX. Hawaja fly Bongo Flava. Si ndio bana? Akaja nimelewa. No, sijalewa, hamja fly Bongo Flava. Au sio bana? Amekuja na vitu kibao tu, hamja fly Bongo Flava, amekuja na Zanzibar, amekuja na nyimbo kibao tu. Wewe vipi babu? Kwa hiyo sasa hivi lakini mwisho wa siku nilijua kama kweli yeye ameshaamua kushindana na Harmonize, basi battle battle, kwa sababu sasa amesharudi hapa hapa kibongo bongo kule, sasa ameshindwa kwa wanaume kule, battle to battle. Hebu nirudi hapa nyumbani nishindane na Harmonize, sawa? Battle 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 battle, yani kolabo Unyamwezini na wewe kolabo Unyamwezini, kolabo Asia na wewe kolabo Asia, kolabo nyumbani na wewe kolabo nyumbani. Mwenyewe sijui kolabo taarabu na wewe kolabo taarabu. Aoni Wizkid, Burna Boy na Davido wanavyonyukana kule.